Ruto amesimama ameanza kunona kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Na kama si ODM, ndugu yangu Gachagua angeenda. Gachagua angeenda kama si ODM. Ruto hakuwa na authority ya kunas na kuchopa na kuthrow Gachagua nje. Mr. Speaker, kwanza lazima ujue kwamba una deal na wendawazimu wengine. Sasa mimi nitaingia kwa mada ya rafiki yangu mbunge wa Malindi, I don't know. Mr. Speaker, kulingana na hali vile amesema Raila ameingia kwa serikali kumaliza Ruto, hiyo ni uongo. Raila Amolo Odinga, kwanza lazima rafiki yangu ajue kwamba Adani is a company, is not an individual. Whoever was arrested yesterday is one of the directors. Umesikia, Adani Investment is a company. So si ati yule mtu ambaye alishikwa, that was just one of the directors of that company. Kwa hivyo Raila Amolo Odinga alisema alifanya na huyu jamaa wakati walikuwa na ile serikali ya muungano, na by that time Adani ilikuwa inafanya kazi vizuri as a company, not as a person. So yale imetendeka from that year mpaka saa hii, mtu hawezi kulaumu Raila, maana Raila alisema I knew Adani Company Enterprise vile wanafanya kazi, umesikia? Lakini Raila alisema we should have what is called public participation, sivyo? Alafu hii kitu iende parliament, wabunge wapitishe. Lakini His Excellency rafiki yetu confused president, yeye hakufanya hivyo. Kitu alifanya ni kuweka cartoons, yani cartoons in the name of kamati isaini haraka haraka iende Adani company lete pesa ya pesa hapa Kenya, pesa ya ili pesa wachukue wakule. Kitu cha pili, mimi nakuambia ukweli ndugu yangu, hakuna serikali, hakuna mtu Kenya hii ambaye ana akili kurun serikali kuliko Raila. Ndio unaona wakati Uhuru alikuwa na serikali akashindwa, akaita Raila. Raila kazi yake si kunini, si kuharibu. Raila kazi yake ni ku bring a new brain, at least to bring the government ambayo ilikuwa inakufa. Kama government ya UDA ilikuwa inatakikana ikufe wakati wa ma Gen Z, si Gen Zs, lakini kwa sababu rais ndiye alipiga magoti, baba aje amsaidie. Baba alikuja, ndio sababu baba sahii ameweka troops wake. Na hata hii siri ya ndani usifikirie nani ameadvise Ruto. Mtu ambaye ameadvise Ruto kwanza ni Bwana John Mbadi, ndiye aliona hii deal is not good. Lakini wale ambao walikuwa wanadanganya Ruto walikuwa wakina Ndung'u ambao walikuwa wanataka tu pesa ingie wakule. Kwa hivyo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni mtu ambaye anaweza kuweka serikali ikae sambamba kabisa, na bila Raila, nakuambia ukweli, hata mahali Ruto mwenyewe yuko sahihi, Ruto ameanza kunona huku kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Nakuambia ukweli wa mambo, kama si Raila Amolo Odinga, ndugu zangu, inchi hii sahii tungekuwa wanajeshi wangekuwa wanaongoza Kenya, ama aliyekuwa deputy president Bwana Gachagua. So I'm only requesting humbly young guy that the name Raila Amolo Odinga si jina hivi hivi, lakini akikupata mahali pabaya unaenda vile KANU ilienda, vile Jubilee ilienda. And I'm telling my fellow MPs kwamba UDA imeisha sahi. UDA imeisha. Government ambayo tuko nayo ni government ya Pentagon. Government ya Pentagon ndio iko sahihi. Umesikia ndugu yangu? New things are now coming. Ruto is now accepting ideas ya wananchi kwa sababu Baba Raila Amolo Odinga amesema democracy must prevail. Hii ndio democracy sasa Ruto anataka kuweka sahihi. Alikuwa na kichwa ngumu, lakini kwa sababu Raila alisema juzi kwamba hata nyamaza akiona kama demokrasia ambayo yeye mwenyewe alifight for Is going to fail. Akasema kama ni tufanye nini? Ya mwisho, His Excellency Ruto yuko, hata kama intelligence wake yuko hapo, watasema ni ukweli. Ruto iko katika bega ya Raila hapa hapa. Hata akiambiwa na Raila Amolo Odinga saa hii kwamba piga magoti chini, rais atapiga magoti chini. Tembea na costume, atatembea na costume, kwa sababu without Raila Odinga saa hii, without Raila Amolo Odinga na troops wake ODM MPs, haki ya Mungu, yani UDA government is no more, is no more. So you have to appreciate His Excellency Amolo Odinga kwa sababu Ruto amesimama, ameanza kunona kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Na kama si ODM, kama si ODM, ndugu yangu Gachagua angeenda. Gachagua angeenda kama si ODM. Ruto hakuwa na authority ya kunas na kuchopa na kuthrow Gachagua nje. Especially ndugu yangu kama lawyers wote walitoka ODM. Nasema uongo? Hata Orengo ndiye amesababu alifanya jamaa akajifanya ni mgonjwa. Kwa hivyo ndugu yangu, that bandage, that badge called Raila Amolo Odinga, usicheze nayo. Ni moto, ni moto. Hey. Wewe unacheza. Ndugu yangu Aisha Jumwa ambaye ni mamako sahihi amerudi. Si mamako amerudi? Hey, hello, mamako amerudi. So ndugu yangu, mimi nasema hivi, chama ambayo tuko nayo Kenya hii ambayo sasa anaongoza si UDA. Raila Amolo Odinga ndiye anaongoza serikali ya Kenya, akimwambia Ruto, hii tambara weka hapa, kitanda weka hapa, huyu toa hapa anakojoa kwa kitanda, huyu weka hapa anachafua choo. Hivyo ni kwamba Raila Amolo Odinga afanyi chochote ili Ruto azame, anasaidia Ruto. Conclusion, ndugu yangu, bila Raila Amolo Odinga, Ruto is gone, gone, gone. Asanteni.